Kubwa ni mechi nimesema ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kutokujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3 na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena ngao ya jamii.
Swali lingine? Sawa. Mgosi, unakwenda kwenye uwanja wa KMC Mwenge pale. Timu hizi zinapocheza, Simba ina mashabiki kila kesho mtakuwa kwenye eneo la Mwenge, uwanja wa KMC. Mashabiki wanakufuatilia sasa hivi tukiwa tuko live kupitia Azam TV. Zungumza na mashabiki kuelekea kesho, ukiwaita waje kwenye uwanja wa KMC.
Na kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinawafanya na kina dada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wajitahidi kwa kuweza kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kuisupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaleta ladha katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba shane hapo. Naam, tumemsikia kocha Musa Mgosi kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Princess, lakini na shindano lenyewe kiujumla la ngao ya jamii. Na sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa Feti Densa ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la ngao ya jamii, Feti, linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, mnakwenda vipi kuikabili Yanga?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyeko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Pambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Feti Densa. Maswali?
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na Fatma, kuelekea katika mchezo huo, presha ipo kiasi gani kwa upande wa wachezaji, hasa mara baada ya kurejea kwa kocha Edna Lema katika timu ya Yanga Princess na amekuwa akiwasumbua?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atakapata matokeo mazuri.
Anaitwa Isa Dede, natokea Spoko. Fatuma Isa Maoni, kwanza hongera sana, nimependa muonekano wako.
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize, wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Young Princess wamewafunga nadhani mara moja, amewafunga mara rufaa. Je, unaweza kusema Yanga ni vibonde wenu?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu alafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Tachuchumia kidogo. Naitwa Juma kwa mara nyingine. Feti, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Simba. Yawezekana swali hili lisikae sana kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini wajihi wako unapendezesha sana watu wengi kukutazama, na hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia Afrika Mashariki na Tanzania kiujumla. Kwenye mechi ya kesho, wajihi wenu unataraji pia ureflect kile mnachokionyesha uwanjani. Tutarajie nini kwenye eneo la fairness kuelekea kwenye mchezo huu?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa, wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Sawa. Swali la mwisho. Feti kama lipo. Memorasi ana swali? Sawa. Mgosi na Feti, kesho ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Princess, na mmezungumza hapa kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Yanga Princess kesho. Tuwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa nusu fainali.
Amin inshallah.
Naam. Hao.